Ujambo mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika channel yako pendwa, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala ya usuyo, uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Karibu sana, ninakukaribisha sana sana. Na naangalia hapa kitu kimoja ambacho nasema kuwa Ulaya na Marekani ni mbinguni, lakini Afrika ni kuzimu. Lakini kwa majina yangu kwanza ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Ulaya na Marekani ni mbinguni, lakini Afrika ni kuzimu. Ndio maana Magufuli alikuwa anataka kuijenga Afrika iwe kama Ulaya ili watu waache kukimbilia Ulaya, na hii yote ni kwa sababu ya programming ambayo tumeprogramiwa sisi watu weusi kutokuithamini Afrika, kutokumthamini mama Afrika. Na hii yote ilikuja kwa sababu ya elimu ambayo wakoloni waliileta kwetu. Kwa hiyo ile elimu ilivyoletwa kwetu kupitia wale wakoloni, ndio maana unaona sasa ikaprogram akili za watu wengi kwamba Ulaya kama Ulaya kule ni mbinguni. Na ndio maana utawekewa vikwazo vingi kweli vya kwenda Ulaya. Ngoja niongee hii kauli. Yaani inakuwa kana kwamba unajua sisi wote kila mmoja kwa dhehebu lake na kila mmoja kwa dini yake, kila mmoja anaamini kuwa mbingu ipo. Na hiyo mbingu basi ili uweze kwenda huko mbinguni au peponi lazima uwe na matendo mema. Kwa hiyo lazima uweze kutenda matendo mema na kufuata amri zote ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka kupitia maandiko yake matakatifu. Kwa hiyo tunaamini hivyo. Lakini kwenda Ulaya au kwenda Marekani inaonekana imekuwa ni ngumu zaidi kuliko kwenda mbinguni. Yaani mtu anaona kwenda mbinguni au kwenda peponi ni rahisi zaidi kuliko kwenda Marekani kutokana na masharti lukuki walioyaweka ya kwamba hivyo. Kwa hiyo umeona hiyo ni programming ya namna wanavyotu program, yani tuone kule kwao ndio kuzuri kuliko huku kwetu. Lakini hiyo ni uongo, ni mambo ambayo sio ya ukweli, ni mambo ya uongo. Ndio maana sasa unaona Magufuli kama Magufuli alikuwa anajenga au anataka kuijenga Tanzania na Afrika kwa ujumla ili watu waache kukimbilia wapi? Waache kukimbilia Ulaya, kwa sababu kuna watu wengi wanakimbilia Ulaya na Marekani, wanapata matatizo njiani. Kuna clips ambazo ukiziona unaona kuna watu wengine wanauawa, kuna watu wengine wanazamishwa baharini, ni kwa sababu ya kukimbia Afrika kwenda Ulaya na Marekani kwenda kutafuta maisha, wao wakiamini kuwa kule ndo kuna maisha mazuri. Sawa, wanasema maisha ni popote, lakini tuna dhana mbaya kichwani, tuna dhana mbovu kichwani kuwa ili maisha yangu yaweze kwenda vizuri ni lazima niweze kwenda Ulaya au Marekani. Kwa hiyo ndio pointi ambayo nataka kuiongea. Ndio maana siku zote huwa nasema kuwa Magufuli kwetu kama sisi wana ukuu wa Mwafrika au wana itikadi hii ya ukuu wa Mwafrika, hata useme nini hauwezi ukatugombanisha naye, kwa sababu hatupo kwenye mlengo wa kisiasa, ingawa tuna participate pia kwenye masuala ya kisiasa, lakini hatuko kwenye mrengo wa kisiasa. Ndio tuko kwenye mrengo wa ukuu wa Mwafrika. Yaani ni kama vile Mkristo uje umwambie kuhusiana, yani uje uongee vitu vibaya kuhusiana na Yesu Kristo, au kama Muislamu uje uongee vitu vibaya kuhusiana na Mtume Muhammad, hata kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu ile ni imani aliyoipokea. Lakini hii huku kwetu ni itikadi ambayo itikadi hii tumeipokea kutoka kwa mfalme wetu Magufuli. Ndio maana nasema hauwezi ukatutenganisha na hii itikadi. Yaani hata ukijaribu kututenganisha na hii itikadi, wewe utakuwa unakosea, yaani utakuwa unajikosea, unaikosea nafsi yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana kuweza kujua watu weusi. Kwa bahati mbaya sana historia imepindishwa. Na historia hii ilipopindishwa, kwa sababu lazima urudi nyuma, kuna mtu alikuwa anaitwa Alexander the Great, alikujaga kuivamia Misri, na alipoivamia Misri akachukua vile vitu ambavyo aliona vinamfaa, alafu maktaba zote pale akazichoma moto. Alipozichoma moto, tukawa tumepoteza historia kwa namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu historia ya mababu zetu ilikuwa imeandikwa na mambo makubwa waliokuwa wameyafanya. Lakini Mungu ni mkubwa, kwa sababu inaonekana kama walijua Kwa sababu hata ukienda kule Misri, ukienda ukutani hivi utaona kwenye zile kuta za Misri, utaona kule kuna michoro imechorwa. Lakini wakati huo huo hata juzi hapa tunaona yule alikuwa Farao, alikuwa anaitwa Khufu. Walikuwa ni watu weusi hawa, sio Waarabu. Waarabu hawa wamekuja juzi hapa, hii miaka ya juzi, miaka kama ya 600 hivi ndo Waarabu wamekuja hapo Egypt, au zamani ilikuwa inaitwa Kemet, leo hii tunaita Misri. Wamekuja juzi tu, lakini zamani hizo tunazoongelea, tunaongelea ngozi hii, ngozi nyeusi ndio tunayoiongelea. Lakini umegundua hata meli aliyekuwa ametengeneza ni huyo Khufu, Farao alikuwa anaitwa Khufu, aliyetengeneza meli kama meli. Leo tunaambiwa meli aligundua mzungu. No, sio kweli, ni kwa sababu historia hauijui. Hakuna kitu kiliniuma siku moja hapa, tumeweka makala ambayo makala hii ilikuwa inaeleza MOORS. MOORS ni watu weusi waliokuwa wametawala bara la Ulaya kwa muda wa miaka 700, ambao hawa watu weusi ndio waliojenga mpaka kile chuo kikuu cha Hispania Salamanca, wamejenga kile chuo. Lakini ni watu ambao walikuwa wamewafundisha ustaarabu wazungu, kwa sababu waliwakuta kipindi hicho wazungu wanaishi kwenye mapango. Lakini wazungu wakati hawana hata mji mmoja kule kwao huko Ulaya, sisi huko Afrika tulikuwa na miji mizuri kabisa kama 200. Alafu tukaweka hii makala hapa hapa IBM Channel. Bwana mmoja akaposti akasema hizi story ni nzuri sana mkiwasimulia watoto wakati wanaenda kulala. Ni kitu kiliniuma kwa sababu huyu ni mtu mweusi, hataki kujua kuhusiana na historia yake. Anachotaka kukijua ni kuhusiana na historia iliyoandikwa na maadui zetu, ambapo maadui zetu hawawezi wakautukuza utukufu na ukuu wa Mwafrika, wanaendelea kutukandamiza. Hiki ndicho kitu kilichonisikitisha sana, kuwa watu weusi sijui tutafika wapi, au watu weusi sijui tutafanya nini kuweza kujikomboa kutoka kwenye hali za namna hii. Kwa hiyo ndo maana hasa mimi sijachoka hapa kuelezea siku zote. Nakumbuka wakati Magufuli yuko hai, kwa sababu najua historia huwa haidanganyi hata siku hii hata siku moja. Nakumbuka Magufuli akiwa yuko hai, nilikuwa naelezea kuhusiana na ukuu wa Mwafrika kupitia Magufuli akiwa yuko hai, bado hajaondoka duniani. Na watu walikuwa wananiambia endelea kujipendekeza, naona unatafuta ukuu wa nini, ukuu wa wilaya akuteue. Okay, mpaka Magufuli ameondoka bado naendelea tena kuongea kuhusiana na Magufuli. Hapa IBM tunaendelea kuongea kuhusiana na Magufuli. Kwa nini? Ni kwa sababu uliyekuwa unabisha ni kwa sababu you don't know about history. Kwa nini? Kwa sababu historia inaonyesha mzalendo yoyote aliyewahi kutokea kwenye taifa lolote, sio Afrika tu, kwenye taifa lolote lile, mzalendo yeyote ni lazima wataenda, huyu mtu lazima watamuondoa wale wakubwa kule nje. Kwa hiyo unaongea vitu ambavyo haujui. Historia huwa haidanganyi. Niliwahi kueleza hapa wakati Magufuli yuko hai kabisa, niliwahi kueleza hapa kuhusiana na kisa alichokutana nacho au mkasa uliomkumba rais wa Guatemala mwaka 1952. Alikuwa anaitwa Jacob Arbenz, ambaye aliamua kuwa mimi sasa hii nchi ya Guatemala, kwa sababu Wamarekani walikuwa wameweka pale wana kampuni ya ndizi pale iliyokuwa inazalisha nini, matunda kwa wingi sana, hasa tunda la ndizi, na ile kampuni ilikuwa inaitwa UFC, United Fruits Company, ambayo yenyewe ilikuwa pale Guatemala. Lakini mwanzo kulikuwa na mtu ambaye alikuwa wamemweka, alikuwa ni puppet wao, ambaye huyu mtu sasa aliondoa kabisa masuala ya kodi kwa hii kampuni ya Kimarekani, mpaka bandarini wakipitisha mizigo wanapitisha, yani inapita bure. Ndio alipokuja kuingia mzalendo huyu anaitwa Jacob Arbenz, CIA, ndipo walipoingia kazini hapo. Huo mkasa mzima upo, nafikiri na linki yake nitakuwekea hapo chini, utaenda kuiona hiyo linki namna gani ambavyo walimuondoaga huyu mzalendo wa kweli ndani ya taifa la Guatemala. Kwa hiyo iko hivyo. Hiyo ilikuwa ni 1950 kuja na 52. Lakini njoo 1960 hapo walipogundua kuwa viongozi wa Afrika wamekaa Addis Ababa, wanataka kuliunganisha Afrika iliwe ni bara, Afrika iungane iwe kitu kimoja, yani kusiwe na vinchi nchi, yani hii Afrika yote iungane iwe kitu kimoja. Bado walianza kuwafanyia figisu hao watu. Lakini mwaka 1961 tunakumbuka Patrice Emery Lumumba, mtu ambaye alikuwa ni mzalendo kweli, walikuja walimnyonga. Ni hawa hawa CIA ambao ndio nawaongelea. Wakaendesha ile operation ikiwa inaitwa Operation Barracuda ndani ya taifa la Kongo na kumnyonga mzalendo wa kweli ndani ya Afrika, yani huyu Patrice Emery Lumumba, huku show ikiwa inasimamiwa na dikteta waliyempandikiza Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga.
Kwa hiyo ni historia, na nilipokuwa naongea hapa nikasema hata huyu Magufuli tusipomlinda, tusipomwangalia, huyu mwisho wa siku tutakuja kuambiwa amekufa. Na watu wakasema wewe unaongea tu. Haya, ni nini kilichokuwa kimetokea? Yaani wakubwa kule nje hawawezi wakakubali hata siku moja mtu anayetishia maslahi yao wamwache tu hivi hivi. Na hiki nilikiongea baada ya kuwa ubalozi ule wa Marekani ulianza kuongea vitu fulani fulani. Na nakumbuka pia hata kule Guatemala ni mtu alichukuliwa ndani ya CIA, ni ofisa ndani ya CIA akapelekwa kama balozi wa Marekani nchini Guatemala. Na ndio hapo matatizo yalipokuja kuanzia. Kwa hiyo tunapoongea historia unatakiwa uweze kuijua. Lakini naomba hapa ni kuambie kitu kimoja ambacho rafiki yangu Mpoki Buya Kamina Mwandagasi aliandika kuhusiana na hii kitu ilikuwa inaitwa assimilation policy. Kwa Kiswahili tutasemaje? Lakini ni sera ambayo Mfaransa alikuja nayo huku katika bara la Afrika. Assimilation linatokana na neno similar. Similar ni mfanano, yani kufanana. Kwa tukisema assimilation policy, yani tutakuwa tunamaanisha labda sera ya mfanano. Na hii sera ilikuwa ni mbaya. Naomba nisome hapa. Amesema wakati wa utawala wa Mfaransa katika baadhi ya nchi barani Afrika walikuwa na mpango ambao ulikuwa sera rasmi kabisa ikiitwa assimilation policy. Wengi hii mmeisoma shule, ila leo ngoja nikuongezeeni nyama zaidi mpate kujua unyama, uzandiki na dhuluma mbaya kuwahi kufanywa na Mfaransa barani Afrika. Lengo la sera hiyo ilikuwa ni kumbadili kabisa Mwafrika, kumtoa utu na thamani yake ya Kiafrika, asijipende, asijijue, yani ajione Mfaransa moja kwa moja. Kwanza kabisa sera hiyo ilimtaka Mwafrika aache jina lake la asili kama Chingwaru na Msesero na vyovyote vile kama hivi Mwakilembe, uache na mengineyo, na wachukue majina ya Kifaransa, halafu Mwafrika akome kutumia lugha yake ya asili. Ni kosa kubwa sana kuwasiliana na mtoto wako kwa lugha yako ya asili. Hata vyakula basi ni vile vya Kifaransa. Ameendelea kuandika hapa, anasema hata televisheni basi zilikuwa za Kifaransa tu, kutangaza na kuonyesha utamaduni wa Kifaransa. Hadi dini ni lazima uwe Mkristo, na kama una wake wengi basi chagua mmoja ubaki naye. Sasa katika sera hii Ufaransa iliandaa miji minne ambayo ina maisha yote ya Kifaransa, yaani mtu mweusi huwezi kuishi kwenye miji hiyo hadi ufuate masharti fulani. Miji hiyo nitataja michache ndani ya nchi ya Senegal: Saint Louis ndani ya Senegal, Gorée, Rufisque na Dakar ndani ya Senegal. Sasa ili uishi kwenye miji hii lazima ubadilike uwe Mfaransa bandia. Yaani uuvue Uafrika wako moja kwa moja uwe Mfaransa. Hata ngozi ulitakiwa ubadilishe, bleaching, uwe mweupe ndio utaishi humo. Ndio maana maeneo ambayo Wafaransa wametawala watu hadi leo wameathirika sana kujichubua ngozi zao. Nakupa hii hata dawa cream ya kwanza kabisa kutumika Afrika kwa ajili ya ndugu zetu wajichubue ngozi zao iliitwa Abidjan Clear Tone kutoka Ivory Coast, ambayo ilikuwa chini ya Ufaransa. Ndugu zangu, amemalizia hapa huyu ndugu yangu Mpoki amemalizia asema, ndugu zangu, tumelikomboa bara letu Afrika, lakini akili zetu bado wanazo wao, na njia pekee ya kujikomboa ni elimu ya kujitambua. Ndio maana hapa IBM Channel tumekusudia kabisa kuleta elimu ya kujitambua kwa mtu mweusi. Walichokuwa wanakifanya hapa ni nini hasa? Hii assimilation policy ndio ambayo gundua kweli hata hizi nchi zote za Kifaransa zinazoongea Kifaransa watu wake utagundua ni watu wanatumia sana mkorogo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wameingiziwa programming kichwani kuikataa ngozi yao. Hata ukiangalia hata Kongo, Wakongomani wengi sana wakuta ni watu watumia nini? Wanatumia mkorogo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hii ngozi nyeusi imeonekana kama ni laana, ila ngozi nyeupe ndio imeonekana ni ya baraka. Ndio maana nikakwambia wao wamefanya Ulaya na Marekani kuwa ni mbinguni, lakini Afrika ni kuzimu. Sikumbuki sana lakini naonaga kama wanasemaga ni Putin ndo aliongea. Sasa sijui kama ni Putin au ni nani. Okay, lakini pointi yangu iko hapa kuwa kuna pointi aliyokuwa ameiongea huyu bwana kwamba viongozi wa Afrika akiwa na pesa anaenda kuzificha Uswisi.
Akinunua nyumba ananunua Ulaya na Marekani. Akifanya shopping anaenda Ufaransa kwenda kufanya shopping. Akiugua anaenda kutibiwa India. Akienda mapumziko anaenda Dubai. Lakini siku akifa anarudi kuzikwa Afrika. Kwa ni sisi ndio tumeifanya Afrika iwe makaburi, sio mtu mwingine. Ndio maana leo hii katika ukuu wa Mwafrika ukimwangalia Magufuli, kwa nini alikuwa hataki kusafiri nje? Watu walisema mshamba, hataki sijui diplomasia na nini, lakini Magufuli alikuwa anajua michezo yao, anajua historia, ndio maana alikuwa anaelewa vizuri sana. Kwa hiyo leo hii ukiangalia hii assimilation policy, sera ya mfanano, ya kutaka kufanana, uwe kama wao, ufanye kama wao, chakula ule chakula kama wao, utamaduni uende utamaduni wao, lugha uongee lugha yao, lugha yako ya asili hapana, hawataki uongee hiyo lugha ya asili. Kwa nini? Kwa sababu ndio maana wanasema kwamba ili bara la Afrika tuna uhuru ambao ni uhuru bandia, sio uhuru wa kweli. Tungekuwa na uhuru wa kweli tusingekuwa tunafanyiwa haya tunayofanyiwa. No. Lakini tuna uhuru ambao ni uhuru wa bandia. Lakini bado utaona viongozi wetu wako bize tena kuwakaribisha hawa watu waendelee kuja huku. Hili ndilo tatizo ambalo tunaliangalia hapa kwa namna hii, mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, kwa sababu tusipokombolewa hapa kwenye fikra, basi propaganda ya wazungu wameiweza. Naomba nimalizie hapa kwa rafiki yangu mmoja alinitumia ujumbe hapa. Naomba niusome, ni ujumbe ulinigusa sana sana. Aliniambia hivi: kaka, habari yako? Mwaka 2018 nikiwa katika moja ya makambi ya JKT, UN walileta maombi ya kutaka vijana 8,000 8,000 kwa TZ, Kenya na Uganda. Kwa nafikiri kila nchi itoe vijana 8,000. Eti watagharamia mafunzo kisha watawaajiri wao wenyewe ili wakalinde amani duniani. Rais Magufuli aliwakatalia akawaambia, vijana wangu nina kazi nao. Baadaye tukarudi nyumbani bila kupata ajira. Kwa kipindi kile tulilaumu sana ati rais alituzibia riziki. Sasa juzi wakati nikisoma kitabu cha historia ya vita vya Rwanda vya mwaka 1994, ile yale mauaji ya kimbali yale, waliokuwa wakitumika kuleta vurugu walikuwa ni Wanyarwanda waliowahi kuwa wakimbizi huko Kongo na Uganda. Baadaye wazungu wakawa inject sumu kisha wakawapa mafunzo ya kijeshi, ndio waliokuwa wanawasumbua Wanyarwanda wenzao. Kisha nikakumbuka kumbe hata sisi rais angekubali, baadaye wangetutumia kuchafua nchi yetu. Tena kweli Magufuli alikuwa mzalendo wa kweli. Ndio maana Magufuli alisema kuwa nikiondoka duniani mtanikumbuka. Na nashukuru sana huyu ndugu yangu amenitumia ujumbe, nikasema ngoja ni share na wewe. Ni ujumbe ambao amenitumia hii kwamba tunakumbuka UN wali nini. Ndivyo ambavyo huwa wanafanya. Huwa hawatumii mtu mwingine, wanatumia huyo huyo wa ndani. Wamempa mafunzo, wamemfundisha na hawezi akaenda kinyume na ule mfumo uliomlea. Ndio maana unaweza ukaona sasa kama nilivyokuwa nakuambia hapa kuhusiana na 1961 ndani ya nchi ya Kongo pale walipomuua Patrice Emery Lumumba, walipandikiza kibaraka wao ambaye kibaraka huyu alikuwa ni Mobutu, ambaye alifuata yale ambayo hawa wanataka aweze kuyafanya. Ndio maana tunasema Afrika tuna safari ndefu sana sana sana, lakini hatutaacha kuongea. Naomba na wewe mwana IBM Channel, na wewe usaidie kushare hizi video ziweze kwenda mbali ili kukomboa ndugu zetu wa Afrika. Kwa nini? Kwa sababu tuna uwezo wa kuijenga Afrika. Nikwambie kitu kimoja wakati namalizia. Afrika kama Afrika hivi ilivyo ni nzuri sana. Yaani hakuna mahali duniani unaweza ukaishi vizuri kama Afrika. Na wenzangu wanaoishi kule Marekani na Ulaya watakuambia, na marafiki zangu wapo kule watakuambia, kwa sababu kule hata kununua nyumba tu kwenyewe ni muziki. Lakini kule pia vyakula tu vyenyewe ni vyakula ambavyo ni artificial siku hizi, GMO, genetically modified organism, yani vyakula vilivyoongezwa virutubisho ambavyo vimeenda maabara kwenda kuongezewa virutubisho ambavyo sio vizuri kwa afya za miili yetu. Lakini Afrika tunakula vyakula ambavyo ni natural. Afrika una uhuru wa kutembea, Afrika una uhuru wa Yaani huku ni kuzuri, lakini wamegeuza juu chini ionekane Afrika ni kubaya, Ulaya ni kuzuri, ila kumbe Ulaya ndio kubaya, Afrika ndio kuzuri. Lakini kwa nini? Kwa sababu wao wanatumia sana nini? Wanatumia akili. Kwenye kipindi kijacho nitakuja kuelezea ni namna gani Mwafrika ana thamani kubwa kuliko mzungu, lakini ni wapi ukweli ulipopindishwa kuonekana mzungu ana thamani kubwa sana kuliko Mwafrika. Nitakuja kuelezea kwenye kipindi kijacho. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja na mimi. Lakini mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, hapa chini kuna namba ambazo tumeziweka. Kwanza kuna namba ambayo umeiona ikipita hapo kwenye skrini yako. Hii ni namba unaweza kuwasiliana nasi kwa WhatsApp. Lakini pia vile vile ukijisikia kutuchangia ili harakati hizi ziendelee, unaweza ukatumia hiyo namba ya Airtel Money pia. Lakini hapo chini pia kuna namba ya M-Pesa, unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutuchangia ili tuweze kuendeleza hizi harakati. Tuna mambo mengi, tuna vitu vingi vya kuweza kuvifanya, na hivi vitu vyote vinahitaji fedha. Kwa hiyo nikushukuru sana sana mwana IBM Channel, asante kwa mchango wako, na asante pia kwa kuendelea kutufuatilia, na asante kwa kuendelea kushare hizi video. Lakini usisahau kama wewe ni ndo unaanza kutufuatilia kwa sasa, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kikengele ili kila video tutakayokuwa tunaipandisha hapa basi unaweza kuipata kwa wakati. Nikushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Amina.